Simba hawawezi kustahimilia tano. Nilisema very clear. Sasa hapo ndo wakati mwingine naonekana kama mimi genius na kuwa najua ajabu, kwa sababu sinawajua, mimi nimeishi nao. Kwa Simba nawajua mentality zao, najua wanachokifikiria. Yaani baada ya zile goli tano mkawa nawaangalia wote wale mmoja mmoja, huyu anafikiria hivi sasa hivi, huyu anasema hiki, huyu kila mmoja. Kwa hiyo hili tulitegemea. Kibinadamu huwezi kufurahia mwenzio akifukuzwa kazi. Kibinadamu ile humanity inakataa. Lakini kiuhalisia Simba lazima watafute mbadala wa kocha. Yule kocha alikuwa anawaongopea, na alikuwa anawaongopea kwa sababu baadhi ya wachambuzi waliaminisha Simba wana kikosi bora na yule kocha ni bora. Wakati wanamfukuza huyu kocha, Simba sasa wanatakiwa wajifunze kitu kingine, wakiache haraka. Hiki tena ni haraka. Wasikubali sifa za kijinga za wachambuzi wa mpira wengi, wasizikubali. Mnamfunga, mmemfumania Geita mnampiga 4, mmemfumania Mtibwa mnampiga 3, wachambuzi wanawajaza ujinga. Mtaendelea kufukuza makocha. Timu yenu bado, hata kumleta kocha mpya. Kocha mpya anahitaji muda, brother, sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo akija kocha mpya wampe muda, lakini wasikubali kujazwa. Mimi narudia tena neno kujaza. Yaani nchi hii, mimi wakati naingia Yanga nikaanza kuona tunapondwa pondwa sana, sikujua. Siku moja nikamwambia Hersi, nikamwambia Hersi, sikiliza, hawa upande mwingine sisi wanatusaidia, wakianza kutusifu sasa hivi wakati tunatengeneza timu tutaonekana hamnazo mbele ya safari. Acha watuponde. Unajua binadamu akikuponda, inawezekana akaponda koti lako, akaponda saa yako, akaponda shati lako, yote yakawa ya uongo, lakini kuna mmoja ulisema, lakini hii kweli koti hili nimepatua tu, hamna kitu hapo. Kwa hiyo utarekebisha, utafuta koti lingine lililo bora zaidi. Hata kama anaongea mengi yanakuwa ya uongo, lakini tukubali kusikiliza hata kama hatuyapendi. Ukiwa kiongozi mzuri ni yule ambaye wakati mwingine unasikiliza hata kama aliyosiwapenda. Challenge kubwa tulionao baadhi yetu, kishakuwa wewe kiongozi unadhani huna haki ya kukosolewa, unadhani wewe kila unachofanya ni sahihi, unadhani wewe kila unachofanya unatakiwa usifiwe. Kiongozi mzuri ni yule ambaye hata kama wanaokukosoa huwapendi au unaona hawako sahihi, basi wewe wasikilize. Kuna moja unaweza ukalipata pale ukaenda ukalirekebisha. Sasa challenge ya viongozi wa Simba hupenda sana kuambiwa vitu vizuri. Yaani mimi nafahamu, mimi simeishi Simba, najua. Kwa hiyo kuna wakati wanaitengeneza makusudi kwa baadhi ya waandishi na wachambuzi wawasifu mchezaji fulani, mchezaji fulani. Hawana uwezo, hawana. Mimi nimeona yule Onana the way alivyokuwa anasifiwa, nilimpigia, kuna rafiki zangu mimi wengi Rwanda, unajua mimi ni yani nikienda Kigali ni kama niko Dar es Salaam kabisa kabisa, naomba picha nini, yani ni sehemu yangu ya kujidai Kigali. Sasa na marafiki wengi nikauliza vipi kuhusu huyu best player wa msimu Onana, akaambiaje? Ni mchezaji wa kawaida huyo, kwa Simba wanaoitaka wao, huyo ni mchezaji wa kawaida mno ambao Tanzania mmezalisha zaidi ya milioni hao. Yule pale miezi mitatu haijafika, kiko wapi? Na waandishi na wachambuzi wengi walisifu best signing of the season na nini, ameshindwa kuprove. Hana uwezo, yani sio kwamba ni mchezaji mbaya, lakini sio expectations za washabiki zilivyotengenezwa. Yani tumeongopewa, na kuongopewa huku kumedhihirika kwa sababu unajua mchezaji unacheza, mwisho wa siku miguu ndio inaamua, sio mdomo, sio sifa zetu. Sisi tunaweza tukamsifu hapa, tukamwambia nenda pale kwenye uwanja, akaenda pale madudu matupu. Kwa hiyo niseme kufukuzwa kwa huyu kocha tulikutegemea, lakini nitegemea angalau wamalize mechi na Namungo, lakini wao ndo wanajua zaidi. All the best katika maisha mengine ya mpira, kwa sababu kufukuzwa ni sehemu ya maisha kwenye ukocha, na labda siku moja atarudi Tanzania kwa namna nyingine. Sio kama mchezaji mbaya, majukumu wanaopewa sio yake, ambayo sio sahihi.
Anatumika sehemu ambayo sio sahihi.
Yule ni playmaker, yule ni fundi. Ni sawa leo Yanga aje kocha atuambie sasa hivi bwana Pacome ni holding midfielder, ataiharibu timu.
Exactly. Yeah.
Kwa hiyo ndio mistake ambayo mimi naiona Simba wanaikabili. Kwa hiyo akimpata kocha akatumika ngoma vile inavyotakiwa, wanaweza akasumbua sana. Hebu fikiri, Pacome ni mchezaji ambaye sio purukushani. Saido hali kadhalika, Chama hali kadhalika. Hawa wote unaochezesha wakikabiliana na watu kama Mudathir na Aucho utaadhibiwa tu. Yote ubora wa Chama na amesha prove hilo. Chama hahitaji tena kuthibitishia ubora wake, ameshaonyesha na kila mtu anajua performance yake, anajua alichokifanya. Lakini time hii sio time tena ya Chama kwa kuonyesha ubora wake.